Walinzi wa kike wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpendwa wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, waishangaza dunia. Wamekuwa ni walinzi wa kwanza kuongelewa zaidi kwa umakini wao na umakini wanaoonyesha wanapokuwa katika majukumu yao ya kuhakikisha Mheshimiwa Rais Samia anakuwa katika hali salama kabisa awapo kokote. Kabla sijakupa undani wa habari hii hapa, mtazamaji wangu, nikukumbushe kujiunga nasi kwa kusubscribe. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Iko wazi kabisa kuwa viongozi wakuu wa nchi duniani kote hulindwa na huhitaji kupewa ulinzi wenye usalama wa uhakika. Ni kawaida kwa kila rais kuwa na ulinzi mzito na imara, hata kama hana shida wala tatizo na mtu au watu fulani. Na hii huwa hivi ili kuiweka nchi kwenye usalama, kwani rais huwa ni mmoja tu nchini na yeye ndiye bosi mkuu na mtendaji mkuu namba moja wa shughuli zote za kiserikali. Hivyo ni lazima rais alindwe kisawasawa ili kuhakikisha nchi inakuwa salama, kwani kauli na maamuzi ya rais ni maamuzi ya nchi au taifa. Tofauti na ulinzi wa kawaida wa polisi na jeshi la kawaida akiwemo mpambe wa rais bodyguard, lakini pia rais lazima awe na ulinzi maalum kwa ajili yake yeye na kuhakikisha anakuwa salama zaidi. Kama ukitizama misafara ya marais utaona aina mbalimbali za walinzi. Kama hapa kwetu utaona kuna walinzi tofauti tofauti, lakini wapo pia wale wa kitengo maalum cha kumlinda rais, usalama wa taifa, ambao wao huonekana karibu zaidi na rais, huku wakiwa wamevalia suti nyeusi au kaunda suti. Walinzi hao ukiwaona utawaona ni watu maalum wenye umakini mkubwa sana, ambao huhakikisha rais anakuwa salama bila kudhurika kwa chochote. Walinzi hao maalum huwaga wanaonekanaga wakiwa bila silaha yoyote zaidi ya radio call zao za mawasiliano. Lakini unaambiwa kitengo hicho maalum cha kumlinda rais ni wataalam sana na ni zaidi ya hatari, japokuwa wanaonekanaga bila silaha. Unaambiwa kitengo hicho kina mafunzo maalum ya kupambana na dhoruba yoyote itakayojitokeza au kupambana na yeyote atakayekuwa anataka kujitokeza kuleta ghasia. Unaambiwa wataalamu hao wanaomlinda rais wanatumia akili kubwa, hata wamtizamapo mtu machoni kwa haraka wanaweza kujua aina yake. Hivyo ni watu maalum na makini sana sana sana. Mtu mzito muhimu namba moja nchini kwa nyadhifa kubwa mpaka sasa ni rais. Hivyo rais lazima alindwe na ulinzi mzito madhubuti na uliothibitishwa. Sasa jiulize, mpaka mtu apewe jukumu la kumlinda rais, unahisi atakuwa na uwezo gani? Hapo iko wazi na dhahiri kuwa uwezo wake lazima uwe mkubwa mno. Sasa tukienda kwenye pointi duniani na sehemu mbalimbali, hasa kwenye vyombo vikubwa vya habari, ulinzi wa kike wa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan umekuwa ni kitu kinachojadiliwa na kuongelewa sana. Na hii ni baada ya hivi majuzi Mheshimiwa Rais Samia akionekana na walinzi watatu wa kike alipotoka kule Dodoma kutua Dar es Salaam pale airport. Walinzi hao wa kike wawili walikuwa kushoto na kulia, hawa wakiwa ni usalama, alafu watatu alikuwa nyuma yake, yani yule mpambe wake au bodyguard. Swala hili la rais mwanamama kuonekana akilindwa kwa ukaribu zaidi na walinzi watatu, alafu wote wakiwa wa kike na wanaonekana wako makini na serious sana, lilikuwa kama kivutio kikubwa kwa watu mbalimbali ambao wengi walichukua picha hizo na kuzisambaza wakionyesha furaha. Sio kwamba Rais Mama Samia Suluhu Hassan alilindwa na walinzi wa kike peke yake. Hapana, alikuwa na walinzi wa kutosha wakiwemo wanaume wengi tu. Ila kitendo cha wale wa kike kuwa ndo wako naye karibu zaidi kiliwafurahisha wengi, ambapo sasa vyombo mbalimbali vya habari duniani vimeandika vingine vikiandika rais wa kwanza wa kike Tanzania akilindwa na walinzi wa kike wa kwanza kumlinda rais na mengineyo mengi. Hakika inafurahisha. Tumwombee Mheshimiwa Rais afya njema ili azidi kusogeza mbele maendeleo ya taifa letu. Mimi ni Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.